Kwa watalii wanavyofika eneo la Jiwe la Mbuji, kuna utaratibu lazima wawakute, waonane na uongozi na wazee wa mila. Wazee wa mila waweze kutoa maombi ya kupiga hodi ya kuwakaribisha wale wageni. Mgeni akishaingia kule bila utaratibu wa kuwaona hao wazee, huwa kuna madhara yanajitokeza. Huwa akishapanda maeneo yale anapoteza uelekeo, mwisho anapoteza maisha. Na kuna mambo maajabu yanaweza kujitokeza kama hivi viuta vinaweza vikashangaa na vikamdaka kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hivi ombi ni kwamba wageni wanavyofika wakitalii lazima wahakikishe wanavyoripoti kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kijiji awatafute wazee wa kimila ndio waweze kuwapeleka hao watalii. Hivi viuta ni vitu vya ajabu, ni vitu hewa, ni vitu ambavyo vinajitokeza kwa umbile la binadamu. Unaweza ukaona kwa macho au usione kwa macho. Ukiona kwa macho unaweza ukaona anatembea mtu, lakini anatembea hewani. Vile viuta vinaweza vikakusaidia kwa maombi ya wale wazee wa kimila. Wale wazee wa kimila nao hawaendi kienyeji. Kuna unga wa muhogo ambao wanaombea, sio kwamba wanatupa tu, wanatupa kwa maombi, wanatoa taarifa kwamba sisi tunawajulisha viuta, tuna ugeni unakuja hapa kututembelea, kuwatembelea, tunaomba muupokee.
Kwa taarifa, nipo Mbuji, mimi ni Chifu Adrian Kawanila Yela, kupitia utalii nikiwa kwenye tarafa yangu hapa nipo Mbuji, jiwe kubwa ambalo linalofahamika kitarafa. Ningeliomba serikali ya Samia, naomba nipate msaada serikali, nipate vitu hivi kama barabara, nyumba za kukaa kufika wafikia watalii.
Kwa majina naitwa Herbert Emilian Matembo, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mbuji. Jiwe la Mbuji lina historia nyingi, vile vile hilo jiwe lina manufaa mengi kwa waganga wa kienyeji wanaokuja kutalii.
Kwa jina naitwa Olaf Barutaza Likomba, kama ni katibu wa baraza la wazee wa mila kijiji cha Mbuji. Kifupi, wanakotoka kituoni kwao wanapangiwa waende pale ukaache bendera ili wakaombe wakapate nini? Uzima na watu wao. Tunakuombea kwenye mizimu, viuta, majini, wamepona wengi, mboni tunao walikuwa wagonjwa wamepona.
Mimi kwa majina naitwa Osmund Ignas Sangana, mimi ni mwenyekiti wa mila kata ya Mbuji. Alafu ukifika kule unaweza kukutana na kuku, ndege wa kila aina.